Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tunaangazia kumwangalia maskini mkubwa katika hii dunia na akhera yake. Ni nani maskini mkubwa katika dunia na akhera yake? Maskini mkubwa ni yule mtu ambaye aliyekosa elimu ya dini ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi leo Ustadhi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile yuko ndani ya Dini Moja Mungu Mmoja, msikiti ulioko katika Kaindege katika manispaa hii ya Morogoro, katika ibada ya swala ya subhi. Mara baada ya swala ya subhi aliangazia umma kuwaeleza kuhusiana maskini mkubwa aliyekuwa katika hii dunia ambaye amefilisika kabisa ni yule mtu ambaye aliyekosa elimu ya dini, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi sasa tumsikie ustadhi wetu Abdalla Ahmedi Abdalla Mkanalile.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma baada, kumshukuru Allah hadha jalla na kumtakia rehma kipenzi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu mliojaliwa kuhudhuria ibada hii ya asubuhi, na si kwa ujanja wenu au kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine muda kama huu wallahi Allah ameshawaondoa, wako mochwari sasa hivi wanasubiri safari ya kwenda mazikoni. Lakini wewe na mimi Allah hakutufanya hivi. Wengine kwa muda huu wameshapata ajali kubwa, wanalia huko na huko, wako mahospitalini. Na ukitaka hali hii ya uchamungu iendelee kuwa nayo, basi tembelea mahospitalini, utajua kama Allah au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani kwako wewe. Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanzia mapenzi makubwa sana mpaka muda huu wewe kuendelea kuwa hai, mpaka muda huu wewe kuendelea kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umeona thamani ya Allah hadha jalla, na umeona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesema la, lazima mimi niende kufanya ibada kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sina ujanja wa aina yoyote juu ya Allah. Ndugu zangu, kuna haja ya kukumbushana. Tena ukumbusho humfaa mtu mwenye kuwa na hofu ya Allah hadha jalla, ndio ukumbusho utamsaidia sana. Lakini mtu asiyekuwa na hofu ya Allah, wala ukumbusho hauwezi ukamsaidia, ataona kama ni hadithi za bulicheka basi. Lakini vile vile ukumbusho ni sababu ambayo itampelekea mja wa Allah hadha jalla kuipata pepo, kumiliki pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio tukusikiliza, bali kufanyia kazi. To make some sort of an implementation. You need to implement it. Unatakiwa ufanyie kazi ukumbusho ulioelezwa na mja wa Allah hadha jalla. Hapo ndipo mafanikio makubwa yatakapoweza kupatikana, kwa sababu ni mengi ambayo tulioshibishwa, ni mengi ambayo tulioelezwa, lakini wengi wao au wengi wetu hatuyafanyii kazi, na ndio maana haipatikani athari. Unaona ni vitu vya kawaida tu, wala si vitu vya kawaida, sababu mwili huwa unaridhika, unanenepa, unakuwa na afya njema kwa sababu ya chakula cha asili unachokula. Unakula kila kitu ambacho unachokipenda, ndio mwili unakuwa na siha njema. Lakini vipi moyo? Vipi nafsi? Nafsi chakula chake ni nini? Nafsi chakula chake ni maneno ya Allah hadha jalla. Maneno ya Allah hadha jalla ndio na ushape moyo, yana ushape mwili wako, yana shape each and everything. Unaishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Asiyekuwa na elimu ya dini atashindwa namna kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atashindwa namna ya kufanya ibada ya Allah azza wa Jalla, atashindwa sababu elimu ya dini hana, sababu muongozo wa elimu ya dini hana. Atafanyeje? Ataendaje namna kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Afanyaje na ibada yake itakuwaje? Na toba yake itakuwaje? Atajua kufanya toba huyo? Elimu ya dini hana, atafanyeje? Na ndio maana kwa sababu kutokuwepo na elimu ya dini, anafanya yale ambayo anayaona mbele yake na ayafanye mambo juu ya sheria ya Allah azza wa Jalla. Allah regulations. Mtu mwenye kufaulu vema ni yule mwenye kujua sheria ya dini, mwenye kuisoma dini. Maana yake atakuwa na hofu na Allah, atakuwa na hofu na ibada juu ya ibada anazozifanya. Lakini kama huna elimu ya dini, huwezi kuwa na hofu ya ibada anazozifanya. Ndio maana inawezekana ukaswali sasa hivi ukaenda kufanya ubaya, ukaswali sasa hivi unaenda kufanya ubaya, unaswali sasa hivi unaenda kufanya ubaya, kwa sababu huna elimu, huna elimu itakayoweza kukataza wewe, na huna elimu ya jambo ambalo unaloliendea. Unafanya ibada za swala kila mara, lakini ibada hiyo haikushepu. Kwa nini ibada haikushepu? Kwa nini? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Unaambia mwenye wabaya, yani wachawi na wapa riziki, wazinzi na wapa riziki, wanauswali na wapa riziki, na si ajabu ukawanyima hata hawa wanauswali, hawa wanauswali hawakosa riziki, wakakosa mazao mazuri katika mashamba yao. Ili shamba la shehe, ili shamba la mzinifu, ili shamba la mchawi, mchawi akapata mazuri zaidi, mazao mazuri zaidi kuliko shehe, kuliko kiongozi wa dini mwingine. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ndio hiyo Rahmani, hiyo ndio Rahmani. Ukishusha mvua, mvua inaenda kwa kila mmoja, mvua namba alama kila mmoja. Arrahim, Mungu mteuzi siku ya Kiyama atawateua wale waliokuwa wakifanya mambo mazuri. Hizo ndio elimu tunazozungumzia. Adini ni nasiha, dini ni kunasihiana, dini ni kunasihiana. Kwa hiyo unaponasihiwa, basi huna budi uyachukue hayo, uyameze hayo, urekebike, ushepike, uwe na hofu na Allah azza jalla. Na haya ndiyo mabadiliko. Utamani kuwa na mabadiliko, ewe mja wa Allah. Usitake kuishi katika misingi yako ambayo umejiwekea, ambayo si misingi ya kiucha Mungu. Huko ni kupotoka. Ishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona raha katika hii dunia, utaona raha na pia katika akhera yako, sababu ndimo malipo yanapatikana katika system nzima ya maisha yako. Kwa nini huenda kuhukumiwa na hali Allah ameshakujalia kila kitu, each and everything amekupa Allah azza wa jalla. Wewe umebaki ni kuvichukua, kulisha, kujilisha vile vitu ili uende kuipenda pepo ya Allah azza wa jalla. Dunia ni nini ndugu zangu? Dunia si lolote, si chochote. Una miaka michache sana katika hii dunia kuishi, lakini miaka hiyo michache ndiyo iende kukusababisha ukapata ukaingia katika moto wa Jahannam milele na milele na milele na milele. Lakini sasa ukasema mimi nabadilika, wallahi badilika. Almauta yati baghtatan, umauti unakuja kwa ghafla kwa mwanadamu. Badilika, badilika, badilika. Na Allah huwapenda watu wenye kufanya mabadiliko. Hata kama umeua sana, umezini sana, umefanya sana uchawi, umefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, badilika. Allah anaweza kukubadilisha. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu mrehemevu, Mwenyezi Mungu msamehevu, atakusamehe makosa yako na atakuingiza katika pepo janna yenye habari njema, janna yenye mambo mazuri atakuingiza. Kwa nini usifanye mabadiliko?
Innovation. Why don't you innovating yourself? Kwa nini hutaki kujibadilisha wewe mwenyewe? Na mabadiliko yanakuja tu pale unapokaa peke yako. Watu baada ya kukwambia, bwana, wewe mienendo yako hii na hii na hii, fanya mabadiliko. Kaa peke yako and anza kufikiria, to rethink and rethink and rethink. You have to retrieve your historical background. Recall back your historical background. Iangalia historia yako ya nyuma, naishije? Je, katika maisha yangu jamii inanitazamaje? Kaa peke yako, fikiria. Hapo ndipo utakapoweza kupata mabadiliko, mabadiliko ya kweli, mabadiliko yenye kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si vinginevyo. Tubadilike ndugu zangu, na kama tuna watoto tuwapeleke watoto zetu madrasa wakamjue Allah. Tusikose vile vile kuwapeleka watoto wetu katika skuli za secular. Tunawatengeneza kote huko ili waje kuwa viongozi wazuri wa baadaye. Bila mtoto kumpa elimu ya dini, ndio huyo atakayekuja kuwa kama wale walimu niwazungumzia, kama wale madaktari niwazungumzia, kama wale mahakimu niwazungumzia, kama wale waandishi habari niwazungumzia. Watakuwa wanakwenda katika kinyume na miongozo. Ethics za kazi yao walizojifunza katika masomo yao hazisaidii kama mtu hatakuwa na moral ethics. Kama mtu hatakuwa na moral ethics, kama mtu atakuwa hana elimu ya uchamungu, hana elimu ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko kazini utakuwa na mitihani mikubwa sana. Kama hawa maafisa ardhi ndio wao watakaouza viwanja vya watu, viwanja halali vya watu, hawana hofu na Allah, hawana hofu na Allah. Na haya yote tunasababisha kupitia mikono yetu sisi wenyewe. Ndugu zangu, ifika hapa sipendi kuwachosha, naona nirudi hapa basi, myafanyie kazi haya ambayo niliyozungumza.